Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Of course this is another week. Tunaingia issue kubwa ya Vodacom yajayo yanafurahisha, na of course nitaingia mtaani kupiga story na wana kuhusiana na mtandao wa Vodacom. Wengi tunajua Vodacom makali yake mtandaoni, of course kuanzia mambo ya spidi, kuanzia issue za vifurushi vya bei chini kabisa, lakini una enjoy kwa sababu bando tunakugea lile la kutosha lenyewe, na ndio maana tukaamua tuingie mtaani kuzungumza mawili matatu na wadau wetu na wale wateja wetu na pengine hata wale ambao wenye ndoto ya kuingia kwenye mtandao pendwa wa Vodacom Tanzania. Langu jina ni Godfrey Mgala, nitaingia mtaani kupiga story na wana. Mzee ni aje?
Ah, shwari bado.
Bwana naona huu mtaa kwanza unaitwaje?
Mtaa Bwawani hapa.
Mtaa Bwani eh?
Eh.
Yes, kitaa hiki wewe unapiga mishe gani?
Mimi nauza duka hapa.
Au unauza duka?
Eh.
Mara nyingi sana mtandao gani ambao unapendezwa sana kufanya nao kazi ambao mara nyingi unakurahisishia mawasiliano yako?
Ah, Vodacom.
Ni Vodacom.
Ndio.
Tangu lini hiyo?
Ah, Vodacom nimeanza kutumia muda mrefu sana. Je, ya M-Pesa kuna hii menu ya Empower. Empower inanifurahisha na naikubali kwa sababu naweza kuweka akiba kule na mikopo bila pia napata mkopo.
Vodacom yajayo yanafurahisha.
Yeah.
Upo tayari? Waitwa nani vile?
Frida.
Frida. Frida, unatumia simu gani wewe?
iPhone.
Eh?
iPhone.
iPhone. Ah, umeendelea na muonekano wake. Na laini gani unatumia kwenye iPhone?
Vodacom.
Vodacom.
Yeah.
Kwa nini ni Vodacom?
Kwa sababu gharama zake ni nafuu.
Kwenye
Hasa kwenye internet, naweza kuingia Instagram, napata MB nyingi, napata dakika za kupiga mitandao yote, napata SMS nyingi na kadhalika.
yeah. Instagram page gani huwa unaitembelea? Yaani kwa siku haipiti hiyo page. Taja page mbili.
Kwanza napenda kuangalia umbea. Kwa hiyo ninavyoangalia umbea naona kabisa Bongo5 wanapenda kuhoji watu umbea umbea.
Umbea.
Napenda kuiangalia.
Ya pili.
Mange Kimambi.
Basi tunakupa vocha bwana. Vocha hii hapa ya Vodacom. Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari?
Yeah, of course. Nipo tayari.
Naelewa sana vifurushi vyake.
Yeah.
Ah, yani internet kwanza iko fresh, speed ya kasi, yani kwamba yani mimi sijui nizungumze vipi yani kwa mfano.
Yeah.
Yani naipenda Voda.
Sisi tunakupatia hii vocha hii hapa. Kamata hiyo vocha. Hiyo vocha itakusaidia sana mtu wangu kuwasiliana zile mayoni bando zile.
Asa.
Aisha, sijaona smartphone na wewe muonekano wako unaonekana kama dada fulani wa kudamshi mitandaoni.
Ipo ndani.
Ipo eh?
Yeah.
Wewe upo Instagram?
Yeah, nipo.
Unatumia jina gani?
Smasher.
Smasher.
Yeah.
Ukiingia mara nyingi Instagram huwa data zinalika sana. Wewe unatumia mtandao gani?
Natumia Vodacom. Natoa neno watu ambao watumii Vodacom. Vodacom ni mtandao mzuri sana. Bonge la mtandao. Kwanza yani internet yake iko fast.
Vodacom yajayo yanafurahisha.
Yanafurahisha.
Mara nyingi watu kama nyinyi huwa watu wengi wakija hapa wanaulizia kama bei ya kitu hakipo na kuachia unamba. Je, wewe una mawasiliano? Kwa mfano mimi sasa sina hela nataka niache namba yangu hapa.
Ya nayo.
Unayo eh?
Yeah.
Yes. Na unatumia mtandao gani?
Vodacom.
Ni kitu gani ambacho unaona wewe ni cha kipekee zaidi kuliko mitandao mingine?
Ya kwanza ofa zao zinafurahisha. Pili, napojiunga MB napata nyingi sana. Ya kwa bando pia katikati.
Kwa gani ambayo inakufanya mpaka sasa hivi uendelee kutumia Vodacom?
M-Pesa.
M-Pesa. M-Pesa sana sana huo unatumia matumizi yapi ya Empower au kutumia watu au iko vipi?
M-Pesa nayatunza pesa zangu, najua ziko katika sehemu salama kwa sababu hata kama line yangu ikipotea napiga simu huduma kwa wateja wanaiblock, nikienda kurenew nakuta pesa zangu zote.
Sasa sisi tunakupa vocha.
Nashukuru.
Tunakupa vocha maana kwa soko hii tunasema Vodacom yajayo.
Yanafurahisha.
Mnyamwezi ni aje? Naona jali sana afya mtu wangu.
Fresh mwanangu. Kama kawaida.
Naona ndizi kwa siku unapiga ngapi hizo?
Sina uhakika sana kwa sababu ya kipato chetu, ila kwa siku kama tatu nne hizo tu.
Unagonga hizo.
Sana.
Bosi, ndizi shilingi ngapi?
Ndizi moja 250 bosi.
Mimi nitamlipia jamaa huyu. Au sio?
Kabisa.
Vijana kama nyie mara nyingi tumezoea lazima uwe na simu hivi. Wewe unayo hapo? Smartphone zile.
Smartphone sina. Mimi natumia nani? Natumia simu yangu hii hapa.
Ah, simu yako hiyo. Na hii inakaa laini ngapi?
Hii hapa. Mbili, ila nimeweka laini moja tu Voda.
Umeweka moja Voda. Mahaba sana na Voda.
Sana.
Kwa nini labda unaipenda sana Vodacom?
Voda nimependa kifurushi kimoja cha hii kiuni uni Daspa uni.
Yeah.
Nimekipenda sana, ndio maana nimevutiwa na Voda.
Ile inakupa nguvu sana ile.
Sana naongea na watu wengi mkoani, tofauti na mitandao mingine unaweza ukaweka 500, ukiweka bando unaweza ukapata dakika 5, dakika 10 ndogo, tofauti na hii hapa Daspa uni.
Yeah. Yes.
Naongea na watu wengi.
Au sio?
Mnyamwezi naona una chat nayo afu huku unafanya biashara.
Ya, ndio na chat hapa.
Of course kwenye kuchati kwako unatumia muda mwingi sana na unaona una chat na nani?
Mimi na chat na marafiki na ndugu.
Shemela. Wewe una chat sana Mnyamwezi hapa.
Eh.
Au sio? Mtandao gani unatumia?
Voda kabisa mimi. Sijawahi kuhama.
Vodacom. Sasa sisi tunakupa kwanza vocha, shika hii hapa. Hiyo utaweka ili uendelee kuchat na ndugu zako.
Asante sana.
Vodacom yajayo yanafurahisha.